Jamani, habari za saizi, nadhani mmezoea kutuona makao makuu ya klabu ya Azam FC kwa maana Chamazi Complex, lakini kubwa zaidi ni familia inakuwa, kwa maana tulianza 2004 tarehe 23 mwezi wa 7 ndio klabu ya Azam FC ilianzishwa, lakini lengo lilikuwa ni kuleta mabadiliko ya mpira wa Tanzania. Nadhani mnaona kwamba kuwepo kwetu sisi tumekuwa tunaanza kugawa wa Tanzania kusogea hatua moja. Tulikuwa watatu, sasa tumekuja wa pili, lakini tunaelekea kule juu. Lakini kubwa zaidi tumeanzisha klabu 2004, sasa tuna miaka 20 na sisi BRT nao wana miaka 30. Ukijumlisha hapa unapata nusu karne, Dokta. Hii.
Yes.
Umeona, hii inamaanisha kwamba hata watoto ambao wa klabu ya Azam FC ambao wamezaliwa 2020 sasa hivi watakuwa wengi wana miaka 20, 19. Inamaanisha nini? Inamaanisha future fans wa klabu ya Azam FC wameshazaliwa. Lakini kubwa zaidi, kama mnajua, NBC Premier League inakaribia kuanza. Tukaamua kuungana na CCBRT kwa maana sisi tunakwenda klabu bingwa, na kama mnavyojua CCBRT ni hospitali kongwe ambayo imetibiwa watu wengi. Kwa kama wa mabingwa wa macho na sisi kama tunakwenda klabu bingwa, tukaamua kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaleta tabasamu kwa jamii, kwa sababu unajua basi ilifanyika kule Morocco, nadhani mliona wapiganaji wetu, lakini tukaona sisi tuliokuwa nyumbani lazima pia tutengeneze ambacho kitu kinacholeta shukrani kwa jamii. Kama unavyojua mpira unahusisha mambo mengi, mojawapo ni furaha, kuwa na afya njema, lakini tukaamua kutumia wasaa huu kuhakikisha kwamba maandalizi ya NBC Premier League kwa maana fans wa klabu ya Azam FC na wa Tanzania waweze kuona, kwa sababu kiungo mojawapo ambacho cha mpira wachezaji wanacheza na viungo vyote, lakini watazamaji wanatumia macho kuona. Tukaona kwamba ndugu zetu Sisters Company kwa maana Azam TV wameleta VAR, na sisi Azam Football Club tukaamua kuungana na mabingwa wa kutibu macho tuweze kutengeneza kitu ambacho cha 2025 kwenda 2024 kwenda 25 kwamba watu waweze kuona vizuri katika kuelekea NBC Premier League. Nakumbuka Baraka Mpenja wanasema macho yangu yanaona kama wewe. Inamaanisha nini? Inamaanisha yeye anachokiona kile ni kweli, wewe unaliona lile goli au unaona lile chenga. Sasa sisi kauli ile tukaamua kuiwekea dhana kwamba tuwaandae Watanzania wote ili waweze kuona vizuri katika msimu huu unaokuja, ili ukifungwa tatu ujue umefungwa tatu, usilete kisingizio kwamba goli halijafuka mstari. Kwa hiyo tumeamua kuungana na CCBRT katika kuelekea kwenye maadhimisho. Wao wanatimiza miaka 30, sisi tunatimiza miaka 20. Tukaleta ile bring back to community, kwa maana Watanzania waweze kupata huduma ya macho bure. Na niwaambie tu kwamba tuwapongeze sisi kwa niaba ya klabu ya Azam FC kwa sababu upimaji siku zote ni gharama, lakini ukiona watu wameweka bure inamaanisha hii bure inamaanisha kuna wadhamini ambao wameweza kulifanya hili. Kwanza sisi tumie shukrani kwanza kuwashukuru kwa niaba ya club kwa sababu ni jambo kubwa, na unajua Chamazi Complex mpaka CCBRT ni working distance pia, lakini mmeamua kuja nyumbani na kutengeneza kitu kilichokuwa bora. Hii nadhani jambo kubwa kwa sababu ni moja pia ya kumuunga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu anawekeza sana kwenye mpira, na sisi private sector tukiamua kuungana inamaanisha tunasukuma gurudumu la mpira wa maendeleo wa Tanzania. Kwa hiyo tukaamua tutenge siku ya tarehe 27 na 28 ambao ya wiki hii kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 kutakuwa na madaktari bingwa kabisa pale, wanaweza kupima macho kwa bure kabisa. Ili bure tuweke nukta ili mtu asije akahisi kwamba atakuja kuchajiwa. Lengo ni kujiandaa na msimu wa NBC Premier League ili Watanzania wanapokuwa kwenye TV, Watanzania wanapokuwa katika aina mbalimbali social media waweze kuona vizuri. Dokta ana usemi wake mmoja hapa, kila siku napenda kumkumbusha. Dokta, ule usemi unaonikumbusha unasema
Matatizo magumu tulionayo leo ni kwa sababu tuliyaahirisha.
ya matatizo magumu tuliyokuwa nayo leo tuliahirisha. Sasa CCBRT kwa kuungana na klabu ya Azam FC hatutaki kuahirisha matatizo, tunataka Watanzania wawe bora.
Kwa hiyo tumeamua kukubaliana ili kufanya hili ili lilete furaha, ili mtu anapoanza kuangalia mpira au watu wanapoangalia mambo yote waweze kuwa vizuri kabisa. Lakini kubwa zaidi ni shukuru TFF, bodi ya ligi kwa kutuweza kutuunga mkono katika kuhakikisha kwamba mpira wa Tanzania unaenda mbele. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Dr. Ndumbaro, kwa sababu haya yote yanatokea kwa sababu wao ndio walezi wetu, wanafanya Tanzania iende mbele. Mnakumbuka sisi tuna under 17, tuna under 20, ni moja ya klabu ambazo zinaongozwa katika professionalism, na ndio maana unaona ilivyokuja ili bring back to community, tukaamua kuungana nao mara moja ili kuhakikisha kwamba tunaleta furaha kwenye jamii. Kwa nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru management ya CCBRT kwa kuweza kutukubalia na kuweza kuungana pamoja ili kuleta tabasamu kwenye jamii. Sisi hatuna la ziada, slogan yetu ni timu bora bidhaa bora. Tuwaambie tu wa Tanzania kwamba hiki kinachoenda kufanyika ni kwa ajili yao na ni bure. Kwa wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuleta ule umoja wetu. Ukiwa na mama, ukiwa na mzazi ambaye unahisi kwamba ana matatizo ya macho, tunawakaribisha Chamazi Complex. Chamazi Complex ni kubwa. Tunaposema utalii wa ndani wa klabu ya Azam FC inamaanisha tunaweza kuwa accommodate watu wengi zaidi, wenye magari, security kwa kutosha kabisa, na tuna mambo mengi, kwa sababu unaweza ukatoka pale ukapima macho ukaenda kuogelea, unaweza ukatoka ukapima macho ukaenda kubembea, kwa sababu kupata tiba sio kukosa ile furaha. Kwa hiyo sisi kama klabu tunawakaribisha Watanzania wote, awe Simba, awe Yanga, awe Mtibwa. Unajua mpira ni ushindani wa dakika 90, lakini nje tunakuwa marafiki. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuwaalika Watanzania wote na tuwaambie tu Chamazi iko kwa ajili yao, CCBRT iko kwa ajili yao. Karibuni sana.